Hapo kwa sababu kule nyumbani kwetu Musoma, mimi msikiti ni karibu mita 200 toka kwetu kwenda msikitini. Kwa hiyo lakini zaidi ya asilimia 55 ya ndugu zangu ni Waislamu, lakini bahati mbaya sikuweza kupitia huko, lakini na taratibu zenu nyingi nazifahamu sana. Ndugu zangu, poleni sana. Mimi niwape tu salamu Profesa Mtulia, nilikuwa nafahamiana naye vizuri kitaaluma. Yeye alivyokuwa mbunge na naibu waziri, mimi nilikuwa sijaingia kwenye siasa. Kwa kifupi tuseme waandishi wa mambo ya vifo wanasema mtu hafi, anabaki. Kwa hiyo profesa ametutoka, lakini atabaki na sisi, na maana yake ni kwamba tutatekeleza yale ambayo alikuwa anayawekea mkazo na anayatekeleza. Na cha kwanza kabisa ni elimu, alikuwa anakazia sana elimu. Kwa hiyo ukichukua mtu wa Pwani wa Rufiji kusoma mpaka kufikia uprofesa enzi hizo, na vyuo chuo kilikuwa kimoja tu, ni heshima kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waombolezaji, pole sana, tumuenzi na tumpumzishe mwenzetu tukiweka maanani elimu, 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 elimu. Asante.
Nakushukuru sana.